Na anafanya kazi katika bunge la Seneti. Amekuwa sponsored na chama cha UDA. Huyu ni nominated senator. Karibu sana kwetu Ganze.
Ganze he, ganze ha. Ni noma si noma, ni fire si fire. Hebu nionesheni vidole vya tutam, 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 tutam. Kwa majina anaitwa Bi Miraji Abdullahi, ni seneta maalum kutoka kule Mombasa. Na nyinyi watu wa Kilifi mnaujua uzuri, umuhimu na utamu wa Daktari William Samoei Ruto kutuliko sisi sote hapa Pwani. Nasema ukweli ama nasema urongo? Nominated senator wa kwanza kutoka hapa Kilifi alikuwa nominated na URP. Ni kweli ama si ukweli? Ha? Nominated senator wa pili tena alitoka hapa Kilifi. Ni kweli ama si kweli? Na hivi sasa Daktari William Samoei Ruto alipouchukua urais wa taifa la Kenya hakuenda kwengine, alicheza hapa hapa Kilifi, akanipatia mimi spika wangu wa Seneti Amason Jeffah Kingi. Hebu nipeni mikono ya spika wetu. Nyinyi mnajua spika ni nani? Mnajua hii taifa vile ilivyo, spika cheo chake ni gani? Mimi sitaongea mengi, nitamwacha kakangu mkubwa Spika Amason Jeffah Kingi akija awaeleze katika ule mfumo wa uongozi wa taifa la Kenya yeye ni namba ngapi. Si mnajua kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Sasa katika hii Kenya sisi tuko katika hizo nafasi 5 za juu zaidi. Nipende kumtambua kakangu Spika Amason Jeffah Kingi, gavana wetu Mung'aro Mangu. Nitakuwa mtovu wa fadhila nisipomtambua tusingefika hapa sisi watoto wa kike. We could not dare to dream. It is only because Mwenyezi Mungu bado ana kazi yake na yeye. Na mimi humwambia kila siku dadangu, once a CS, always a CS. Na kutambua dadangu Aisha Jumwa. Tumekuja hapa sio kuwaeleza yale yanayofanyika, bali kuwakumbusha ya kwamba mtu mbaya huwa haachi ubaya wake mpaka ukamilishe. Kwa hivyo sisi Waislamu tunaambiana fadhakir, kumbushaneni. Mama zangu juzi aliyekuwa rais ambaye alitunyang'anya rasilimali yetu moja ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, rasilimali ya bandari ya Pwani, akachukua huduma akazipeleka kwao Naivasha. Yeye ana any moral authority ya kuweza kusimama na kuongea mambo ya jamii? Mtu ambaye alitunyang'anya mali zetu na akataka sisi wa Pwani tuangamie, tutakubali kumsikiza huyo mtu? Kina mama, tutakubali kumsikiza huyo mtu? Nataka muniambie ni mama gani ameenda kuzaa akapata tabu ati kwa sababu Linda Mama imeondolewa. Sisi wa mama ndiyo tunabeba mimba miezi 9. Na mimi nasimama hapa niko tayari kutoa ushuhuda ya kwamba Linda Jamii ni bora zaidi kuliko Linda Mama. Kwa sababu hivi sasa kwamba Linda Jamii ni bora zaidi kuliko Linda Mama. Kwa sababu hivi sasa ukienda Coast General pale Mombasa, unapata mtoto wako anatibiwa, mzee wako anatibiwa, na wewe mwenyewe unatibiwa. Kwa sababu ya hiyo, mimi niko tayari kufa kupona kumfanyia campaign William Samoei Ruto. Na huyu ndugu yetu ambaye anakuja hapa, huyu anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Hapa Pwani tumekuwa na shida na watoto wa vipanga. Hapa Pwani tumekuwa na shida, Hususan kule Lamu. Profesa Kithure Kindiki amekuja zaidi ya mara 20 kuhakikisha kwamba amani imepatikana hapa Pwani. Wafadhilaka, Waswahili wanasema ni wasaidaka, sio wapundaka. Sisi tumepata kusaidika kwa mambo mingi sana. Na waomba ndugu zangu, mama zangu, nyinyi ni wakubwa zangu, tusidanganywe, tusidanganywe na mtu yoyote, kwa sababu hivi sasa wanajipanga, wanataka kutupanga kama mafungu sokoni ili waweze kutuuza. Lakini ndugu yangu Spika Kingi, sisi tuna imani ya kwamba ule mkataba wa PAA uliouweka na Daktari William Samoei Ruto kuhusu mabwenyenye wanaochukua ardhi zetu unaufanyia kazi, na rasilimali na hati miliki ya mpwani itabaki kuwa ya mpwani. Mama zetu, babu zetu na nyanya zetu wanauawa wakiitwa wachawi hapa Likoni kwa sababu watoto wanataka mashamba. Na waomba ndugu zangu, msiwaue wazee wetu, hawa ndiyo pepo yetu. Tuweni na subra, kwa sababu mimi naamini Amason Jeffah Kingi, spika wa bunge la seneti la hii taifa ya Kenya, anaenda kupeana kama tulivyoahidi na William Samoei Ruto. Kwa hayo mengi ama machache, mimi nawaambia wale kinyaunyau kikiacha pweza, mwataka mambo hamtayaweza. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Senator Miraji. Wapi nduru ya Senator Miraji tafadhali? Basi wacheni nichukue nafasi hii nimwite mtoto wetu hapa Kilifi. Huyu ni Simba Jike aliyekuwa waziri na sasa ni mwenyekiti wa Kenya Roads Board, Mama Aisha Jumwa. Karibu Aisha.